Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja ya Mheshimiwa Tarimo ya kuhusu jeshi la zimamoto. Kwanza naunga hoja. Mheshimiwa Spika, watu fikra wanawaza zimamoto ni moto tu au ni mjini. Kutokana na maendeleo ambayo sasa hivi Mheshimiwa Rais anatupa, anajenga ofisi za kisasa, miji inakuwa, kuna miradi mbalimbali ya kisasa. Zimamoto sasa hivi inatakiwa aanzishe kitengo cha zimamoto jamii, kwa sababu askari ni wachache, elimu vijijini hakuna, majanga sio moto tu Mheshimiwa Spika. Vijijini huku kuna majanga mengi sana, hasa wakati wa masika, watoto wanaangukia kwenye mafuriko, kwenye visima, kwenye mitaru, lakini wananchi hawana elimu na haya majanga hayatangazwi kwa sababu sasa hivi kuna mkakati wa Wizara ya TAMISEMI kusaidia zimamoto kujenga vitu, kusaidia Wizara ya Mambo ya Ndani kujenga vituo vya polisi. Kila kwenye kituo cha polisi pawepo na ofisi ya zimamoto ili wananchi waweze kupata elimu ya kuweza kujiokoa katika majanga mbalimbali. Majanga mengi yanatokea vijijini, lakini hakuna elimu ya namna ya kuokoa. Kwa kuna vifo vingi sana vijijini vinavyotokea ambavyo sio moto. Kwa hii elimu ya zimamoto ishuke katika kila kituo cha polisi cha kata. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kiduma ameongea kwenye maziwa Tanganyika na maziwa mengine. Huko kote hakuna mkakati maalum wa kujenga ofisi za uokoaji. Maboti mengi yanazama, vituo vya polisi havina eneo la ujenzi wa ofisi za zimamoto. Kwa naomba wizara hii pamoja na TAMISEMI ijenge ofisi za zimamoto kwa kila kata ili elimu itolewe. Mheshimiwa Spika, yapo majanga ya asili na ambayo sio ya asili. Hata kwenye lifti maeneo mengi yanahitaji zimamoto. Kwa hiyo jeshi la zimamoto ndo tumeuisha kwenye kamati, ndo sasa hivi inakuwa na uwezo wa kupatiwa fedha. Mwanzo ilikuwa lipatiwi fedha, kwa sasa hivi ndo limeanza kupatiwa fedha. Kwa halmashauri kushirikiana na jeshi la zimamoto ni lazima, sio lazima fedha na halmashauri ambazo zina uwezo kushiriki tu ili kuliwezesha kuwa na mpango wa pamoja wa namna ya uokoaji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa.